Anasema kwani nyie mnasema Yesu amekufa? Kama hakufa na watu pale alipokamatwa na kuteswa, aliokoka vipi? Naitwa Shaweji nikiwa na mke wangu Zaria binti Saidi pande za Kokobichi. Lakini anasema na kama aliokoka pale, maisha yake yaliendelea na akafanya maisha yake ya kawaida, alifanya muujiza wowote kama zamani?
Sawa na maelezo ya Qur'an tukufu, imeeleza kwa upana tu aya ya 58, 158 ya sura An-Nisa, wa qawlihim inna qatalna Isa, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam Rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahum, na kusema kwao hakika tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Allah, ilhali hawakumuua wala hawakumfisha msalabani, isipokuwa alifananishwa kwao.
Naam. Naam.
Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhu, ama wale walioikhtilafiana kwao wanashaka nalo. Ma lahum bihi min ilmi illa tibaa dhanni, wala hawana elimu juu ya jambo hilo isipokuwa wanafata dhana. Wama kataluhu yaqina, wala hawakumuua kwa yakini.
Naam.
Hapa inabidi tuelewane vizuri na inabidi tuombe muda kwa sababu ni swala muhimu, ni swala la kiitikadi, si swala tu la kawaida la udhu na nini, ni swala ambalo linagusa itikadi za watu.
Naam, naam, kabisa. Ndio.
Kwa hiyo
Inahitaji kama ulivyosema, inahitaji ufafanuzi hasa.
tustahamiliane.
Naam, naam.
Wama salabuhu, wala hawakumfisha msalabani. Baadhi ya watu neno hili hulifasiri kuwa hawakumsulubu, wakiwa na maana ya kwamba Nabii Isa hakupigiliwa msalabani.
Ndio.
Hivi sivyo kabisa. Neno swalaba linatokana neno hili wama swalabuhu, neno swalaba asili yake kwa mujibu wa kamusi za lugha na kwa mujibu wa kanuni zote za lugha lina maana mbili kuu.
Naam.
Katika kamusi ya Leni Arabic English Lexicon, hii ni kamusi ya Kiingereza, lakini pia kuna kamusi ya Aqrabul Mawarid.
Naam.
Hawa wanasema neno hili maana yake ni kuua kwa kupigilia au kufunga mtini.
Naam.
Yaani maslubu huwa alladhi maktulu bitaalaqati ala salibi. Mtu ambaye anaitwa amesulubiwa ni yule aliyeuawa kwa kufungwa ala salibi, juu ya msalaba, au fi judhui nakhala, au katika shina la mtende. Hiyo ni maelezo ya kikamusi. Kwa hivi, na limetumika hivyo ndani ya Qur'ani katika sura karibu limetumika mara tano, ukiondoa mara hii limetumika mara pengine.
Naam. Ukitoa hii ambayo hapo.
Ukitoa hii imetumika katika sura ya 4 aya ya 24, surati Nisa, pale inapoeleza watu unaofaa kuwaoa na usiowafaa kuwaoa.
Naam.
Pametajwa kwamba wa khalailu abnaikumul ladhina min aslabikum.
Aflabi.
Neno aslabi ni wingi wa neno swalab au sulb. Swalaba ni neno ya tunasema aslul kalam. Neno lolote la Kiarabu linapotaka kuwekwa katika asili linarudishwa katika fi'il madhi, ndio swalaba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo swalaba ndio asili ya neno. Aslabi ni jamu yake, wingi wa swalaba. Kwa hiyo aslabi mifupa. Lakini pia imetajwa katika sura Tariq,
Naam.
falyanzuri linsanu mimma khuliq, mwanadamu ajiangalie ameumbwa kutokana na nini.
Naam.
Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kutokana na maji yanayoenda kasi. Yakhruju min baini sulbi wataraibu, ambayo yanatokana na mfupa wa uti wa mgongo na mbavu. Sulbi, mfupa wa uti wa mgongo, neno hilo hilo kusulubu.
Naam.
Hiyo ni mara mbili hizo.
Ndio.
Mahala pengine imetumika kwa maana ya adhabu maalum ya kifo katika sura ya 12, surati Yusuf, aya yake ya 49.
Naam.
Nabii Yusuf alipomuuliza wafungwa wenzake akasema, ya sahibi ya sajini, enyi wafungwa wenzangu, ama ahadakum, ama mmoja wenu, fayusaqi rabbahu hamran, mmoja wenu atamnywesha pombe bwana wake. Wa ama al-akhar, na ama mwingine, fayuslabu wa taakulu tayr min ra'sihi, na atasulubishwa na mbuzi, ng'ombe, ndege watakula juu ya kichwa chake.
Ndege hawawezi kula juu ya kichwa cha mtu aliye hai, manake atauawa kwa kusulubishwa na ataachwa hapo ndege wale juu ya kichwa chake.
Naam.
Hata katika Ta'turul Anam imeandikwa kwamba mtu atakayeota, ingawa hiki sio kipindi cha njozi, lakini hapa inakuja tawili kwamba mtu akiota ndege wanakula kimkate juu ya kichwa chake, ajue huyu mtu atasulubishwa na atauawa kwa kusulubishwa.
Naam kabisa.
Swala nyingine imetumika na Firauni alipoambia wa Nabii Musa, wale watu wafuasi wa Nabii Musa, la wala usulibannakum ajma'in, nami nitawasulubisheni nyote. Kwa hiyo hapa sulubu ina maana mbili tu. Maana ya kwanza ni adhabu ya kifo, maana ya pili ni kumfupa mvu. Katika Munjid, kamusi ya Munjid fi lughati wal a'lam imeandikwa kwamba sulbu ni kuvunja mfupa na kutoa ile supu ya ile bone marrow, sijui wanaita ubongo wa mfupa ule, kuutoa nje, ndio sulbu. Kwa hiyo inaposema wama kataluhu wama salabuhu, tafsiri yake ya undani kabisa ni kwamba hawakumuua wala hawakumvunja mfupa, na hii ndio bishara inayopatikana katika Zaburi kwamba wala mfupa wake hautavunjwa.
Naam.
Hapa tunaona kwamba neno walakin shubiha lahum nao linawakanganya watu kwamba alifananishwa kwao.
Naam.
Katika maandiko haya lazima lichunguzwe kwa uangalifu. Maudhui ya maandiko yaliyotangulia yasingeruhusu marejeo yanayorahisishwa na kuashiriwa kwa mtu mwingine asiyekuwa Isa ibn Maryam. Hapa ni kanuni za lugha. Kauli nzima inasema wa kaulihim, na kusema kwao, dhamiru lmutakallim ala jamu ala almudhakkari jamu wa kaulihim.
Naam.
Ihim ni wanaita dhamiru lmutakallim, dhamiri ya msemaji, ala almudhakkar, ala jamu mudhakkaru ghaibun, iko juu ya kundi la watu wa kiume tena walio ghaibu, wasiopo mbele pale, yaani watu nafsi ya tatu, lakini ya katika sigha ya wingi na yenyewe ni katika dhamiri ya kiume.
Naam.
Inna katalna almasihi, hao wengi hao ndio wanasema sisi tumemuua almasiha Isa ibn Maryam, wanadai dhidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo madai yanatolewa na wengi dhidi ya mtu mmoja, na mtu wenyewe ni nani? Isa ibn Maryam Rasulullah. Allah anajibu wama kataluu, kataluu wanaita ni fi'lu madhi ambayo imetendwa na jamu.
Naam. Naam.
Kataluu, hawakumuua.
Ah.
Kuna dhamiri ya huu, yeye huyo hapa waliodai kwa mujibu wa aya ilivyojengwa, wama kataluu, wala hawakumuua.
Naam.
Hii alhai ni dhamiru yarjiu alal mudhakaru ghaibun, tena ni mufrad, mtu mmoja wa kiume aliye nafsi ya tatu, yani si msemaji wala si yule anayesemezwa.
Naam. Naam.
Maana katika Qur'ani msemaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayesemezwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo hapa anayetajwa huu ni nani mwingine? Aliyetajwa mwanzo ni Isa ibn Maryam, ndio katika dhamiri ya umoja. Kwa mujibu wa kanuni za lugha lazima hii huu imrejee Nabii Isa, na wote tunakubaliana wama kataluhu, wala hawakumuua huyo Nabii Isa.
Naam. Naam. Naam.
Wama salabuhu, mfumo ni ule ule, hawakumuua yeye Nabii Isa.
Naam.
Walakin Waarabu wanaita ni istidrak. Istidraki kwa Kiswahili sijui tunasemaje. Istidraki ni kwa Kiswahili sijasoma sana kwa Kiswahili, maanake nataka uwe ujue na hau za Kiswahili pia, lakini Kizungu wanaita exceptional.
Mm. Ndio. Ah.
Sasa walakin tutaeleza maana yake.
Ah.
Wanasema dafiu al-istidrak wa ma maana al-istidrak. Nini maana ya istidrak? Dafiu tawahum min al-kalimati sabiqa ila al-kalimati al-atiya, inaondoa dhana au tuhuma zilizowekwa juu ya jambo katika neno lililopita kwenye neno lake la mbele. Kwa mfano, unasema huyu mtu ana njaa lakini hataki kula.
Ah.
Hapa lakini ndio inapotumika, ndio maana ya istidraki, kwamba lakini unapoleta neno lakini, maana yake unakubali sifa fulani iliyotajwa nyuma kwa namna nyingine, au unaikataa sifa iliyotajwa nyuma Na kuikubali kwa namna nyingine. Kwa hiyo kula kutokula ni sifa ya mtu aliyeshiba.
Naam.
Lakini huyu ana njaa sana lakini hataki kula, maanake hapa kuna tatizo. Anayo njaa lakini hali ya kawaida ya wenye njaa ni kupenda kula, lakini huyu hataki kula. Huwezi kusema huyu bwana ana njaa sana lakini anakula sana. Watu hawatakuelewa. Hata lugha ya kawaida hueleweki. Sasa mwenye njaa si ndio kula kazi yake? Ndio hiyo tunasema. Huyu bwana si tajiri, lakini anahudumia sana watu, anasaidia sana watu. Hana uwezo wa kipesa, lakini anasaidia sana watu. Kwa hiyo lakini inatumika kwa maana hiyo. Kwa hiyo walakin shubiha lahum, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Lakini manake kuna neno lililofanya watu wadhanie hivyo, ndio linatajwa mbele.
Naam.
Shubiha lahum, hapa hawezi kuja mtu mwingine isipokuwa alifananishwa kwao. Shubiha ni fi'il majhul, yani tendo ambalo mtendwaji hakutajwa.
Naam.
Hakutajwa kwenye mstari huu, lakini katika mlolongo mzima wa hadithi ameshatajwa.
Naam.
Kwa hiyo hakuna haja ya kumrudia tena. Kwa hiyo shubiha lahum, alifananishwa kwao, hawezi kuingia mtu mwingine hapa.
Naam.
Wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakki minhu, ama wale wanaokhtilafiana na jambo hili wana shaka nalo. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba ni Nabii Isa mwenyewe ndiye aligongwa misumari, Nabii Isa mwenyewe ndio alipigwa mijeledi, lakini alizimia akaonekana kama amekufa, na ndio maana wao wakapata moyo wa kutangaza kwamba inna katalna almasiha Isa ibn Maryam. Ndio Allah anasema kilichowafanya watangaze hivyo, walakin shubiha lahum, alifananishwa kwao kama maiti. Kwa hiyo wao wakadhani kwamba amemuua, lakini kwa yakini. Ndio maana mbele anasema anachokataa hapa Allah ni neno kumuua. Ndio maana baada ya maelezo marefu mbele anasema wama kataluhu yaqina, wala hawakumuua kwa yakini.
Naam. Yaqina. Naam. Naam.
Kwa hiyo hoja hapa ni kuuawa kwa Nabii Isa ibn Maryam ndicho kinachogombwa na sio yeye kuwambwa msalabani au kupata mateso yoyote, wala hakuna hiyo habari.
Ah. Eh. Ah. Ah. Naam, naam, naam. Ah.
Hatutakwenda baki, tunaweza tukaenda kwenye vitabu vingine hapa vile vile vinatoa ushahidi huo juu ya Nabii Isa mwenyewe, juu ya tukio zima la msalaba, kwa sababu ukisema kwamba aliyesulubishwa ni mtu mwingine, halafu hizi hadithi zote zinazosemwa na Mayahudi na Wakristo, ina maana wote walikuwa wamegubikwa na hilo jambo, wasilijue, waje kujua hawa mashehe wa baadaye, wala Mtume sasa asilizungumzie, maana hata huyo mtu hakumtaja nani aliyewekwa badala ya Isa.
Ah. Mm. Ah. Ndio. Ah. Ah.
Na kama kweli Mungu alimweka mtu akamfananisha Nabii Isa msalabani, je, wale wanalaaniwa nini sasa wakisema huyu Nabii Isa amelaaniwa?
Ah.
Kwa sababu wao hawajamuona akipaa, na waliyemtandika walimuona kwamba ni Nabii Isa, maana wanasema Nabii Isa alifananishwa na mtu.
Ndio. Ni. Na. Ah.
Kwa hiyo Mwalimu Ali Saleh akapewa sura ya Nabii Isa na akawa anagongwa, asiseme jamani mimi sio Isa, mimi Ali Saleh, isipokuwa nimefanana na Isa.
Ah. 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 Ah.
Hiyo inaingia akilini kweli?
Ah.
Shubiha lahum, manake alifananishwa na umauti. Hiyo lam ni hurufu min ajil, lahum, kwa ajili ya hao Wayahudi walivyotaka wamuue, Allah akawa kama ndio inavyosema wamakaru wa makara Allah, wao walifanya hila na Allah akawafanyia hila.
Naam. Ah. Naam. Naam. Ah.
Na hii ni hali ya kawaida kwamba mtu anaweza kugongwa na gari akaonekana amezimia, wakadhani amekufa. Na ukisoma tukio zima hili la tukio la msalaba, unaona ya kwamba Nabii Isa ibn Maryam hakuuawa pale, ingawa aliwekwa msalabani. Inaonyesha ya kwamba kwa mfano Nabii Isa ibn Maryam aliomba sana, akasema Baba, Baba, naomba kama yawezekana, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki cha umauti, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Marko 14:36 ni kitabu cha tunairejea kama historia.
Ah.
Vile vile Nabii Isa huyu ambaye aliomba kwa Mola wake, inathibitishwa ndani ya Injili yenyewe kwamba Nabii Isa maombi yale yalikubaliwa. Yohana 11:42 inasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote. Ombi gani sasa aliloomba ambalo ukiondoa balaa hili, kuna balaa gani ambalo aliomba sana kwa Mungu? Hili tunaambiwa alikesha kule Getsemane, aliomba mpaka machozi ya damu yakatoka. Na wafuasi wake akawaambia msilale jamani, tuombe. Hapa anajibu kwamba umenisikia.
Ina maana ya kwamba aliokolewa na kifo cha laana. Ukisoma ndoto aliyoiona mke wa Pilato inaonyesha kulikuwa na mpango wa kumuokoa. Ukiona ya kwamba Pilato alichelewesha mpaka muda wa kutoa hukumu kwa sababu aliacha masaa matatu tu, anajua masaa hayo mtu hawezi kufa. Tunaona ya kwamba Yesu baada ya pale hakwenda kufukiwa, alienda kufichwa kwenye pango, na kwenye pango watu walileta manemane na marhamu ambazo ni dawa za vidonda vibichi. Marhamu ya Isa maarufu mpaka leo ni dawa, mchanganyiko wa dawa kwa vidonda vibichi. Ukipiga leo hata kama chano chano wa mapanga, ukipigwa marhamu ya Isa wewe kesho yake unatembea. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Lakini anauliza baada ya hapo alikwenda wapi? Aya inayowachanganya nyingine inasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake.
Kwake.
Kwa maana hii huyu alipaishwa mbinguni. Lakini tunasema, tunatoa challenge, mtu atuletee kipande chochote cha aya au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au matumizi ya neno lolote la lugha ya Kiarabu hata kwenye mashairi, atuonyeshe tu neno rafaa likatumika kuonyesha kuinua kitu kimwili.
Sawa sana. Naam.
Atupe tu, akaridi tu bwana, kwenye hamasa imesemwa hivi kwamba neno rafaa liliwahi kutumika kuonyesha kuondoa kitu mahala fulani na kupeleka pengine.
Naam.
Hiyo tunaisubiri.
Naam.
Lakini rafaa limetumika mara zote ndani ya Qur'an tukufu, ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya maelezo mbalimbali ya lugha za lugha, mpaka mashairi ya Kiarabu hayajatumia neno rafaa kwa maana ya kuondoa kitu mahala fulani kwenda mahala pengine.
Naam.
Qur'an inasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Allah anawainua walioamini miongoni mwenu. Waislamu wangapi wamepaishwa mbinguni? Katika dua ya baina sajidataini tunasema rabbi ghfirli warhamni washfa'ni warfa'ni.
Rabbi ghfirli.
Neno warfa'ni, na uniinue. Hii dua aliomba Mtume maisha yake yote. Kuna mtu anayekubaliwa na maombi yake kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, alipaa lini kwenda mbinguni?
Na hapana.
Aliinuliwa na tumemzika, amezikwa hapa na kaburi lake mpaka leo tunalijua lilipo. Neno rafaa hilo kalitumia. Watu wanaenda kutawadha wanasema nawaitu rafa alhadath, wakati takataka zenyewe zinadondoka chini. Yaani neno rafa halijapata kutumika.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema juu ya mlima wa Sinai, warafa'na fawqakum turi, na tukauinua mlima juu yenu. Wanaambiwa wana wa Israeli, mlima wa Sinai upo mpaka leo Misri, hatujawahi kusikia ulipaa, uliwahi kupaa ukaenda mbinguni. Neno rafa limetumika mara kadhaa, mara nyingi, halijawahi kutumika kuondoa kitu mahala fulani. Maana huko kote ziwe za kawaida, ila kwa Nabii Isa ndio libadilike.
Ila hapa tu ni mambo ya ajabu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba idha tawadhaa al-abdu rafa'ahu Allahu ila samai sabia, mtu yoyote anapojinyenyekeza, anapojidhalilisha mbele ya Mola wake, Mungu humuinua mpaka wingu wa saba. Hii imetaja na wingu kabisa, humuinua mpaka wingu wa saba. Waumini wangapi? Akina Abubakari, akina Umari, akina Khalid ibn al-Walid, akina Talha, akina Zubair ibn al-Awwam, hawa hawakuinuliwa mbinguni, wale hata wale ashara al-mubashara ambao Mungu Mtume sasa aliwaahidi pepo duniani hawakuenda mbinguni, lakini imeelezwa idha tawadhaa al-abdu rafa'ahu Allahu ila samai sabia.
Rafa Allahu ila na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Saadi ibn Abi Waqas, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye tunasema kaburi lake liko China, alikwenda kuhubiri Uchina. Aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam li Saadi ibn Abi Waqas, asa rabbuka an yarfa'aka wa yantafa'u bika an-nas wa yudharu bika akharun, kwamba ewe Saadi, hivi karibuni Mola wako atakuinua na watu watadhurika kwa ajili yako na wengine watanufaika. Akieleza ule ubabe na ule ujasiri wake, atakwenda kufanya jihadi, watu wengine watakaopinga Uislamu watapata hasara, watadhurika na wengine watanufaika kwa kumfuata, lakini hakuna aliyeinuka. Kwa hiyo neno rafaa tunasubiri hiyo kwamba mtu atutajie tu aya fulani, hadithi fulani ilitumia neno rafa kwa maana ya kukitoa kitu mahala kukipeleka pengine, au katika lugha fulani ya Kiarabu, kwa sababu hadi kwenye Maulidi Barazanji imesema warafaahu ila Ibrahima fanaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa faaba, katika mlango wa 3 kutaja jina la mtume, ukoo wa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kuunganisha mpaka kwa Ibrahim, imekataza mtume sallallahu alaihi wasallam kuhofu kwamba huenda yakaja kuwa makosa. Neno rafa limetumika. Sasa hakuinuliwa kwenda mbinguni. Rafa manake ni kutukuzwa na kutakaswa. Kwa hiyo wale walitaka kumuua kifo cha laana ili aonekane dhalili, Allah akasema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Allah alimnyanyua kwake. Tena hiyo neno kwake pia ndio inafunga kabisa mpango wa kutoka mahala kwenda mahala pengine. Kama kwake huko ni mbinguni, ina maana wakati ule Nabii Isa anafanyiwa hayo matatizo, Mungu pale hakuwepo. Allah anasema wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardhi, yeye Allah yuko mbinguni na yupo ardhini. Na anasema ya kwamba wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yuko pamoja nanyi popote mlipo. Kama alimuinua Nabii Isa, maana Allah yuko karibu na Nabii Isa kuliko mshipa wake wa shingo.
Naam.
Alimpeleka wapi sasa? Kwa hiyo hii maana yake ni kumtukuza, kumpeleka katika daraja ya kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu sio kukaa mbinguni.
Naam.
Mtume sallallahu alikuwa karibu na Mungu, haina maana. Qur'an tukufu inasema thumma dana fatadalla fakana qaba kausaini au adna, daraja ya mtume ilipanda na Allah akateremka, wakawa kama utari wa pinde mbili au zaidi. Sio maana yake ni mbinguni, wala Mungu akushuka kutoka mbinguni akaja duniani. Mungu yupo kila mahala, hakuna sehemu ambayo inaombwe duniani hakuna Mungu, hakuna mahala hapo.
Naam. Naam, naam, asante. Lakini kiongezea tu hapo hapo kwamba wakati fulani wapinzani maadui zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walimtaka apande mbinguni, lakini aliwajibu, Qur'an tukufu yenyewe inaeleza.
Ndio. Naam. Katika sura Bani Israil wanasema au tarqa ila samai walam nu'minu liruqiyika hata tunazilu ilaina kitaban naqra'ahu, hata upande mbinguni na wala hatutaamini kupanda kwako mpaka ututeremshie kitabu.
Naam, naam. Ila
Neno lililotumika sio tarfa, tarqa, kupanda.
Tarka, wao wametumia tarka tena, si
Kwenye Qurani haijatumika, ndio maana tunakwambia neno kupaa mbinguni sio neno lake, sio rafa.
Sisi rafa, naam.
Tarqa ila samai, upande mbinguni.
Ila samai.
Walam nu'minu liruqiyika, wala hatutaamini kwa kupanda kwako mbinguni. Na hata ile yosema ni mahala pengine imetumia wama ya'ruju, anajua aliyomo mbinguni, yanayoteremka kutoka mbinguni na yanayopanda huko. Neno araja limetumika, ya'ruju. Hakuna neno rafa lililotumika kwa ajili ya kupandisha kwenda mbinguni au kwenda mahala pengine. Maneno yaliyotumika ni hayo, ruqya na urja, ndio maneno yaliyotumika.
Lakini Mwenyezi Mungu alimjibu qul subhana rabbi, aya ikiwa na illa bashara rasula, kwamba
Hal kuntu ila basharan rasula, mimi siye ila ni mtu tu mtume. Kwa hiyo mtu mtume hawezi kupanda mbinguni.
naam,
Sasa kama Nabii Isa akapanda mbinguni, basi tuungane na wale wanaosema kwamba yule ni pengine mwana wa Mungu au Mungu mdogo, fanaudhu billahi min dhalik, astaghfirullahi alazim.
fa naudhu billahi min dhalika, naam.
Kwa hiyo hii sio itikadi inayofaa kufuatwa na Waislamu. Ama alikwenda wapi? Qur'ani inasema katika sura Al-Mu'minin aya ya 52 nafikiri, inayosema waja'alna ibn Maryam wa ummahu ayatan wa awainahuma ila rabwatin dhati qarari wa ma'in, na bila shaka tulimfanya mwana wa Maryam na mamaye kuwa ishara na tukawapa makimbilio mahala palipoinuka penye starehe na chemchemi. Kwa hiyo Nabii Isa alipewa makimbilio. Makimbilio neno lenyewe lililotumika hapo wa awainahuma, neno awa. Unajua shida yetu sisi wa Ahmadiyya huwaga hatutaki kitu nje ya Qur'ani.
Ndio.
Huwa hatutokagi sana nje ya Qur'ani. Qur'ani imelitumia neno hili awa kwa maana gani? Ya makimbilio. Makimbilio yanayopatikana baada ya mtu kupata msukosuko mkubwa, ndivyo lilivyotumika kwenye Qur'ani juu ya wana wale ashabul kahf ambao walikuwa wanateswa, wanauawa na mfalme wao.
Sasa.
Qur'ani inasemaje? Idhawa alfityat ila alkahf, kundi la vijana lilipopata makimbilio pangoni, awali imetumika.
No.
Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, watu wa Maka walipotaka kumuua na kumfanyia njama mbalimbali, Qur'an tukufu inamwambia alam yajidika yatiman faawa, hatukukuta peke yako wewe, tukakupa makimbilio. Ina maana alitoka akiwa peke yake, watu wanataka kumuua na nini, akaenda akakimbilia Madina. Hapa alikimbia hila za watu ambao tayari walipanga kumuua, na inasema Qur'ani, wa idh yamkurubika, fanye kumbuka walipokupangia hila ili wakufunge, wakutoe katika mji au wakuue, na wakafanya hila na Allah akafanya hila. Kwa hiyo awali imetumika hapo kwa maana ya kupata makimbilio. Sasa awali inatumika kwa Nabii Isa. Ni msukosuko gani wa maisha ambao aliupata Nabii Isa uliomfanya aweze kukimbia sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ipo hoja inaweza kuletwa. Wakati anazaliwa walikuwa wanachinjwa wale wa watoto. Wanasema massacre of infants katika historia kwamba wafalme sijui Herode alikuwa wanachinjwa watoto wakizaliwa. Kwa hiyo alipozaliwa Nabii Isa yeye alikimbilia Misri, na wanasema hivi. Hapa zipo hoja mbili za kupinga habari hii, kwa sababu kwanza Nabii Isa wakati katika safari ya kwenda Misri hakuwa anajitambua, yeye alikuwa ni mtoto tu, na safari ile aliongozwa na baba yake wa kambo Yusuf seremala na Mariamu.
Naam. Seremala.
Ndio yeye, na inasema Yusufu alimchukua Mariamu na mtoto wake wakakimbilia Misri. Kwa hiyo sio Nabii Isa aliongoza safari hii. Ya Qur'an inasema waja'alna ibna Maryama wa ummuhu, Ibn Maryam mwenyewe ndio kichwa cha hiyo safari, tena akiwa na mama yake, sio na mtu mwingine.
Naam. Naam.
Wa awainahuma, hii safari walikuwa watu wawili. Lakini pia historia inasema safari ile ya kukimbilia Misri nyingine alikuwa mjamzito. Kuna wakati alikimbia sehemu akaenda kujificha huko, idhintabadhat min ahliha makanan, akaenda kukaa mahala pambali.
Makana.
Ile alikuwa mjamzito, na mjamzito hawezi kusema wawili. Hiyo hoja ya kwanza. Hoja ya pili, katika Misri kuna sehemu iliyoinuka yenye starehe na chemchemu. Misri ni bara Arabu tu, ni jangwani tu, hakuna mahala palipoinuka panaposemwa ila arabu watin dhati qarari wa ma'in, sehemu iliyoinuka halafu ni qarar, yenye chemchem, yenye starehe, maana ni very greenish, wa ma'in, na yenye maji mengi.
Wa ma'in.
Qur'ani inaposema sehemu iliyoinuka lazima iwe mahala palipoinuka kuliko sehemu yoyote duniani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha kiulimwengu. Kwa hiyo inaposema mahala fulani pameinuka, inaposema ina awwala baiti wudhi'a linnas, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, bibakata mubaraka, ni ile iliyoko Maka, maanake hiyo nyumba ya kwanza kuliko zote. Inaposema ya kwamba ummul kitabu, maanake ni mama ya vitabu vyote duniani. Kwa hiyo inaposema ila arabu watin, mahala palipoinuka, lazima pawe mahala palipoinuka kuliko pote duniani.
Naam.
Sasa hapa ni juu ya jiografia kutuambia hapa ni wapi. Jiografia inatuambia sehemu iliyoinuka kuliko zote duniani. Hata kama una simu yako ya smartphone, jaribu kugugu tu.
Naam, naam.
Wanasema highest, wanasema the highest slope in the world au the most elevated area in the world, sehemu iliyoinuka zaidi duniani, utaambiwa ni Himalaya slopes, katika maeneo ya milima ya Himalaya.
Naam.
Huko ndiko kunapatikana hata kilele cha mlima mrefu kuliko yote duniani, kilele cha mlima wa Everest.
Naam.
Everest iko katika safu ya milima, yani iko eneo la uwanda wa juu. Kwa hiyo ndio maana kilele chake ni kirefu duniani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu iliyoinuka sana duniani. Halafu Kararin ni very greenish, iliyotulia. Ni sehemu ina baridi sana kwa sababu ni uwanda wa juu, kwa hiyo ni sehemu yenye baridi na ina kijani kingi. Halafu Ma'in yenye maji mengi, ni sehemu pekee ambapo kilele chake kimetoa mito chungu nzima. Hiyo mito saba mikubwa duniani, hiyo unaosikia Furati, yani mto Euphrates na Tigris ni mito mikubwa. Ukenda huko India imeitwa lile jimbo inaitwa Punjab kwa sababu ya mito mitano. Punjabi ni Panch Ab, Panch ni tano, Ab mito.
Naam.
Kwa hiyo Punjab ni nchi ya mito mitano. Kwa hiyo mito mikubwa, mito Ganges, mto Indus, sijui mto gani, yote inatoka katika milima ya Everest. Kwa hiyo ni sehemu yenye maji sana. Na wanahistoria wanakubaliana hatimaye kwamba Nabiyullahi Isa ibn Maryam alikwenda kuishi Kashmir. Kashmiri ndio sehemu iliyoko katika miinuko ya milima ya Himalaya, na wanaita Kaashir, Waarabu wanapaita Kaashir, mahala penye starehe sana. Wazungu wana historia wamepaita mahala hapo kuwa ni the heaven on earth, pepo ya ardhini, yani jannatul ardhi, yani ni bustani tu huko. Na hiyo eneo ndio linaongoza kwa ulimaji wa bustani, matunda, mboga mboga mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi hadithi ya Nabiyullahi Isa ibn Maryam. Alifia huko na aliishi, wanasema alifanya miujiza, alifanya miujiza mingi. Historia inasema aliishi Taksila wakati anaelekea Kashmir kwa Mabudha, na akaanza kuhubiri dhidi ya mafundisho yao ya ubaguzi, na wakati fulani wakawampanga kumuua, akawachomoka hivyo hivyo kimiujiza ujiza usiku, akaondoka, akaenda mpaka akafika katika Kashmir, ndo akakutana na huyo Raja ambaye alikuwa ni mfalme wa pale, anaitwa Shali Wahin, ambaye yeye alikubali ujumbe wa Nabii Isa na akampa nafasi ya kuhubiri, na maeneo hayo yote yaliyopita, Aleppo amepita, Syria wakati anaondoka aliacha wafuasi, akapita huko Taksila akaacha wafuasi. Hata baadhi ya Wahindu yako mafundisho ya Nabii Isa kwenye vitabu vyao, kama vile mfano wa mpanzi upo, mfano wa shamba la mizabibu upo katika vitabu vya Veda wamekusanya. Na wapo watu katika maeneo ya Afghanistan wanajiita Christian Muslims, Wakristo Waislamu. Wao ni wafuasi wa Nabii Isa tangu zama hizo ambapo alikuwa anapita kuelekea Kashmir. Kwa hiyo kwa ufupi, Nabii Isa ndugu zanguni ni binadamu kama sisi. Kuzaliwa kwake bila baba wala sio jambo la ajabu sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo linalowezekana, na amefariki kama walivyofariki mitume wengine. Tunasema juu yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun. Naam, asante sana mwalimu, bila shaka maelezo ni marefu na ya kina na amejitosheleza, lakini mimi wakati nikikaa kabla ya kuwa kujiunga na Ahmadiyya kuzijua hizi habari, nilikuwa kwanza sikuwa naelewa hizo habari zote, na shuleni mara moja tu tupata kugusia mwalimu, lakini akatuambia chana nazo hizo habari.
Ndio. Hawataki kuzijadili hizo.
Lakini sasa kila ninapofikiri na kila mtu nikiangalia na baadhi ya hoja mbalimbali ambazo jamaati inazitoa, yani mpaka nashindwa kujua, sijui ni kwa nini, ni kipi watu kinawatatiza kwamba
Imani huwa inapofusha.
huyu mtu ni nani yeye mpaka asife?
Yaani ndio hapo ukiwaambia ni Mungu, sasa hizi sifa zote sio za Mungu hizi.
Naam, sababu hafi hali huyo, sijui afanyeje. Hizo zote ni sifa ambazo Mwenyezi Mungu anaeleza ni sifa zake, lakini ukiwa hajaoa mtu huyo hana mtoto hana mke, jamani angalieni imani kabisa kabisa.
Vitu vya ajabu sana.
Sio kwamba yani ni mambo ambayo mtu ukimwambia anakuona umekufuru kabisa, lakini aangalii kwamba yeye imani anayoipachika hapa, basi bora nisiendelee mbele, maana ni habari za kutisha kabisa kabisa, sio masiara.
Yaani ni shida sana. Usiendelee sana. Habari za kutisha sana.